Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibana, ikumbukwe kwamba Simba Sports Club wako Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa, kwenye kambi yao ya maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia maandalizi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na makombe mengine, kombe la shirikisho, lakini pia ikiwemo kombe la Sports Pesa ambalo limekuwa likifanyika siku za hivi karibuni likiingia katika hatamu ama hatua nyingine. Simba wameelekea Afrika ya Kusini ama wametoa Afrika ya Kusini tayari na wameshaanza mazoezi rasmi ya pamoja kama timu, huku baadhi ya wachezaji mbalimbali wote ambao wamesajiliwa wakiwemo, lakini pia wachezaji wa zamani ambao wameongezewa mkataba ndani ya Simba Sports Club ikiwemo Shomari Kapombe pia akiwemo ndani ya kikosi hicho. Wako baadhi ya wachezaji pia ambao tayari wametangulia huko na walikuwepo katika kikosi hicho. Uongozi wa Simba umesema kuwa dhamira kubwa ya kuweka kambi nchini Afrika ya Kusini ama South Africa ni kujiwekea sawa kwa ajili ya msimu mpya wa 2019 2020 unaotarajiwa kuanza Agosti 23 mwaka huu. Wakiwa Afrika ya Kusini wanafanya mazoezi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, kujiweka sawa wakiwa maeneo ya Rustenburg, Afrika ya Kusini. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori amesema kuwa mpango ama mipango ipo sawa kambini, lakini inaendelea vizuri nchini Afrika ya Kusini, huku wakiwa na tayari na programu maalum ya kufanya mazoezi kila asubuhi, wakifanya mazoezi asubuhi na jioni, yani dozi mara mbili kwa siku, kama dokta amekuandikia mara mbili kwa siku. Clatous Magori anasema kwamba timu imejipanga vyema kuhakikisha 2019 2020 mambo yatakuwa bam bam na mazuri zaidi, huku wakihakikisha kwamba timu inafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hasa ukizingatia kuhusiana na usajili waliofanya na msimu huu wa 2019 2020, wakiwemo wachezaji mbalimbali ambao wengi hatukutaraji ama wengi hawakutaraji kama huenda wakasajiliwa wachezaji wa aina hiyo, lakini wamefanikiwa kuwasajili wachezaji hao, na kubwa zaidi ikionekana ni kupata motisha kutoka kwa timu zingine ikiwemo Al Ahly, TP Mazembe, Englebert, lakini pia timu kubwa barani Afrika ambazo zenyewe zinafanya vizuri. Wao sasa wakajiuliza wapi tunapokwama, na wakapata jibu, basi wakahakikisha wanafanya usajili wa nguvu, ambao usajili huo basi unaendana na kasi ya mashindano ya kimataifa ambako ni Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Simba waliishia hatua robo finali msimu uliopita baada ya kuweza kuondolewa na TP Mazembe Englebert akiwa ugenini kunako mchezo ambao waliweza kuondolewa katika hatua ya robo finali, lakini wakaamua kujipanga na kushinda ni kuamua ama pia kushindwa ni kuamua, kwa maana kwamba sasa wameamua ni kushinda, ndio maana wamefanya usajili kabambe ikiwemo Brazil watatu, Mkongomani Deo Kanda, lakini pia Sudan El Shiboub na wachezaji wengine Francis Nyambura Kahata kutoka klabu ya Gor Mahia kule nchini Kenya. Tayari naye pia aliweza kutia kandarasi katika klabu ya Simba na yeye pia yuko sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kinachofanya mazoezi kambini kwa maandalizi zaidi ya kuendelea kufanya vizuri kunako michezo hiyo mbalimbali ambayo inawakabili kuanzia Agosti 23. Huenda tukashuhudia ikifunguliwa rasmi Ligi Kuu Tanzania Bara na tukashuhudia michezo mbalimbali ikichezwa, huku Simba akitarajiwa kufungua dhidi ya JKT Tanzania, kitu ambacho pia Simba mwenyewe kama mnyama atishaye kuliko wote mwituni, naye amejipanga zaidi, ameenda kujiweka kichakani huko Rustenburg, Afrika ya Kusini, South Africa, kwa Madiba kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kunako msimu ujao wa 2019 2020. Kubwa zaidi ikiwa ni katika kuonesha ni kwa kiasi gani usajili waliofanya una mantiki na maslahi pamoja na uwezo mkubwa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambako na yenyewe pia inaanza rasmi Agasti, yani ndani ya ligi kuu wakati inaanza huku pia na yenyewe pia itakuwa ikianza kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia bin sawile. Mimi na wewe tukutane tena kwenye taarifa nyingine, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, basi tutakutana kwenye taarifa nyingine ambayo itakuwa tumejaliwa kwa wakati huo kukujuza na kufahamisha kwa kina kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo moja tu, wala usipate wasiwasi na mashaka ya aina yoyote ile.
Ni kutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV ili kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa. Lakini baada ya kusubscribe pia hakikisha unabonyeza alama kengele itakayokupa wakati mzuri ama notification tu pale ambako tunaweka taarifa kwa muda muafaka. Kumbuka ni habari zote za motomoto, kisiasa, kiuchumi, kimichezo, lakini taarifa zote mbalimbali zenye maslahi kwa jamii pamoja na Watanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, tunakujuza kupitia sehemu moja tu, nazungumzia Dream Online TV. Wakati mwema kwako,